Wakati mwingine mashabiki wanagusa sana na maisha ya mastaa, vile ambavyo wanaishi vizuri, wanapiga pesa nyingi sana. So wakati mwingine mashabiki wanatamani na wenyewe waweze kuwa kama hao mastaa. Nikukutajia moja ya mastaa ambao kwa kweli wanakula bata, wanakula maisha kweli kweli, basi Ommy Dimpoz huwezi kumweka pembeni hata kidogo. Huyo jamaa kwenye bata tu, hatuna cha kueleza zaidi ya kwamba mwamba bata anazila kweli kweli. Sasa ameposti kipande cha video, alikuwa zake katika visiwa vya Ibiza. Tunazungumzia Hispania huko, moja kati ya visiwa ambavyo watu wanakwenda kula maisha, kula bata. Yani ukitaja sehemu ambazo watu wanapenda kuzitembelea duniani kwa ajili ya mapumziko, kujiliwaza, basi Ibiza huwezi ukaiacha. Ommy Dimpoz alikuwa huko na kwa kweli ameponda bata la kufa mtu, yani unaambiwa sio kidogo, kama unavyotazama hizo video hapo, kama kawaida yake, pamba kali nini, Mnyamwezi hajawahi kufeli. So kuna shabiki mmoja bwana akawa ameiona hii posti, ilionekana ikamgusa, yani ikamgusa kabisa kabisa bwana. Da, haiwezekani Ommy Dimpoz anaishi maisha mazuri kiasi hiki. Why mimi? Hebu nimwambie neno Ommy Dimpoz. Akamwambia nini? Huyu shabiki bwana alikuja akacomment hapa, akamtagi Ommy Dimpoz niunge Freemason, akaweka na emoji kama vya kulialia hivi, umeona eh? Ina maana akahisi kama jamani Freemason pengine hizi pesa anazitengeneza kwa sababu ya kuwa kwenye hao watu ambao wanajiita kama Freemason, umeona? So akacomment hivyo na Ommy Dimpoz baadaye akaja kumjibu sasa huyu shabiki, umeona, akamwambia Mbona rahisi tu, na kutumia namba ya M-Pesa inbox, ukituma laki unapata milioni, au ukitaka kuolewa na kuletea mpaka shangazi wa kutunza dola. So aka comment hivyo kwa ushabiki ambaye anajiita Amina. Watu wakaja akariplay pale, yeye mwenyewe akaanza mwenyewe huyo shabiki akariplay, jamani da haya bwana. Mwingine akaja da, ila Ommy Dimpoz wajina vipi kwenye hii posti utamtagi? Mwingine kakaangu na moyo wa kutoa majibu mazuri. Mwingine anasema haha, safi, hakuna kitu rahisi, muhimu ni kupambana bro, ala azidi kuimarisha afya yako, unapambana sana. Umeona eh? So Ommy Dimpoz hajataka kuwa kuonyesha negativity fulani, labda angemtukana ama angeibukia na jibu moja zito sana la kumshusha huyu bibie ambaye amecomment hapo, lakini akasema hapana, acha nikujibu kistaarabu tu, umeona, lakini kistaarabu huku lazima kukutoe kwenye mstari. So akamwambia bwana tuma laki afu upate milioni. So kautani fulani hivi, lakini hajataka kumpa majibu labda wewe vipi bwana, wewe unanichukuliaje mimi, wewe unaniona mimi Freemason au nini? So amekuwa mstaarabu tu, amemjibu fresh, yani kiroho safi bila kuweka pinda pinda za hapa na pale. So hayo ndo maisha ya Ommy Dimpoz. Bwana, huyu jamaa anapiga kazi kiukweli. Licha ya kuwa mwanamuziki na hatumuoni sana kwenye muziki, lakini pia huyu jamaa ni creative pale kwenye kampuni ya GSM. So ana kitengo kikubwa sana. Unapozungumzia kitengo ambacho kinadili na mambo ya promotion, mambo ya ubunifu, sio jambo dogo. Kwa namna moja ama nyingine lazima mkwanja ambao anaupiga pale sio wa kitoto. So huyu jamaa anafanya kazi na kampuni ya GSM pale akiwa kama mtu wa creativity kwenye kampuni, mambo ya promotion na nini anadili nayo yeye. Ndio maana pia inachangia yeye kutengeneza pesa nyingi. Kitaja GSM ni moja kati ya makampuni makubwa Tanzania, yanadhamini mpaka klabu ya Yanga. Jamaa anafanya biashara nje ya Tanzania, mataifa mbalimbali. So ni mfanya biashara mkubwa sana. Ommy Dimpoz yupo kwenye kitengo hapo GSM. So hizi pesa alizonazo sio jambo dogo kuzishika ama kuwa nazo. So wakati mwingine sio kuwaza tu fikra hizo kwamba Freemason na nini na nini, mtu anapambana bwana. Na wewe popote ulipo piga kazi, usiwaze bwana kupata njia kwa urahisi rahisi, lazima upambane ili uweze kufikia mafanikio yako. Shortcut za hapa na pale hazina msaada wowote. Piga kazi, achana kabisa na njia panda, utapotea. Kama ambavyo Ommy Dimpoz, kama ulivyosikia hapo, nimekupa story nzima ama mkanda mzima kuhusiana na huyu shabiki ambaye alijaribu kumtaka amuunganishe kwenye Freemason, lakini Ommy Dimpoz kaambia bwana, utani huu hapo na kutania kwa namna moja ama nyingine, achana na hizo fikra. Hii ni Msasa Online, endelea kuwa na sisi kwa sababu tunakupa story nyingi zaidi saa 24. Tupo Facebook, tupo Instagram kwa habari zote za uhakika. Msasa ni kisasa zaidi.